Yeah. E Mungu wangu mimi umeniokoa, kisha Jehova umenipa huduma. Nikitazama Baba nina vazi moja, nitatumikaje na vazi moja? Yo, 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 yo. Yanipasa masika nitumike, yanipasa kiangazi nitumike, nitatumikaje na vazi moja? Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Kichwani kwangu Baba akili wako, moyoni mwangu keti wewe Yesu. Mfukoni kwangu Baba kuwe na fedha, ndipo nitapotumika kwa amani yote. Lakini akili ikiwepo kichwani, na wewe Yesu kiketi moyoni. Lakini mfukoni nisipokuwa na kitu, Baba yangu siwezi kuwa na amani. Kwa maana yanipasa niende mbali, vyombo nitavyosafiria vya wanadamu. Ni lazima mfukoni niwe na fedha, ndipo nitapohubiri injili yako. Umasikini Mungu wangu haufai, maana siwezi nikaenda studio nikamweleza producer sina fedha, bado hata niona akili ya zimo. Yeah. Masikini siku zote ni huzuni, masikini siku zote ana amani. Yo, yo, yo. Nikitazama kitu maskini kilisababisha wenzetu wafie majini. Yo, yo, yo. Akakusanya vipofu na viwete, akakusanya viwete na vilema, pamoja na wale wenzetu wenye ukoma, akawaweka Idi Amini kwenye lori, akaendesha lori mdogo mdogo, akawapeleka wenzetu mpaka majini. Alipofika karibu na lile ziwa, akaligeuza lile lori Idi Amini, kama vile wageuzavyo wabeba tofali, kama vile wageuzavyo wabeba mchanga, kama vile wageuzavyo wabeba mawe. Alipoligeuza akawabinua. Hata leo wale wenzetu wako majini, mpaka leo kaburi zao zipo majini. Kilichowaponza ndugu ni umaskini, ndiyo maana ninasema haufai. Mungu wako ndugu kama amekupa huduma, mwombe sana Mungu wako akupe na mali, kwa sababu huwezi kuhubiri injili mfukoni mwako usipokuwa na kitu. Umasikini kweli haufai, wasababisha ndugu wakutenge. Umasikini kweli haufai, wasababisha ndugu wajitenge nawe. Umasikini kweli haufai, wasababisha ndugu wakutenge. Umasikini kweli haufai, wasababisha ndugu wajitenge nawe. Kwa hiyo usifurahi ndugu yangu unapoona ni maskini. Upo kanisani unasema Yesu anavyo, lakini wakikutazama ni maskini. Umejiandikisha saidia kaya maskini, huku unajua kama mwanadamu anachoka. Umeenda umejiandikisha bima, lakini unasema Yesu anavyo. Upinge sana umaskini. Maskini ibadani anakuwa wa kwanza, kutoka anakuwa wa mwisho. Mkiwa kwenye mkutano, maskini kulala anachelewa, kuamka na wahi, ili usione alichojifunika. Maskini hata kwenda Mbinguni ipo kazi. Maana Biblia inaniambia kwamba heri maskini wa roho. Alafu Mungu ananiambia nyumbani mwangu usije mikono mitupu. Uliye maskini utatoa nini? Na anasema nani aliyenipa nami nisimrudishie. Producer bado anachoka kukusaidia. Waimbaji ni wengi kama mchanga baharini. Akisema warekodi bure, atarekodi wangapi? Ana familia, ana maisha na maendeleo yake, na anataka tunze familia yake. Alafu naenda kurekodi, unasema sina fedha. Producer akisema una akili zote, amekupaka mafuta nje ya chupa. Atakacho kujibu atasema hazimo. Muombe sana Mungu akupe fedha. Tunaitwa kuimba, unakuta hauna nauli. Unaposema nipe nauli, jina Yesu natukana, waimbaji wanapenda fedha. Sasa ukiwa masikini huku na huduma, bila fedha hautafika mbali. Mungu wangu ni mwema. Uliyepewa huduma, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe mwimbaji, unapoendelea kumtumikia Mungu lazima uwe na fedha. Wachungaji wengi wametelekeza makanisa kwa ajili ya umaskini. Wengi watu wameacha imani kwa ajili ya umaskini. Siku ya leo pokea muujiza huu. Yesu anaweza. Mungu wangu anatosha. Aliyenipa huduma nipe na mali. Siwezi nikatumika. Unasema Yesu alivaa maguba, alihubiri Injili. Leo vaa magubu, hubiri Injili. Kama watu hawatakunyang'anya na Biblia, wakufutilia mbali. Nampenda sana Yesu. Selemani anaomba hekima, Mungu anasema nitakupa na mali. Hakumpa hekima tu. Na wewe aliyekupa huduma, omba kupe na mali, na Mungu akukumbuke utaposikia ujumbe huu. Amen.
Umasikini kweli haufai, wasababisha ndugu wakutenge. Umasikini kweli haufai, wasababisha ndugu wajitenge nawe. Umasikini kweli haufai, wasababisha ndugu wakutenge. Umasikini kweli haufai, wasababisha ndugu wajitenge nawe.